Mambo ni aje mtazamaji wa Masi Media, hapa leo tupo katika mkoa wa Morogoro wilayani Gairo, tupo katika soko la mboga mboga. Hili soko ndo linalisha wilaya nzima ya Gairo. Tunavyofahamu bana, kila sehemu huwa kuna changamoto zake, huko hospitali, mashuleni na kila sehemu. Leo tunataka tufahamu changamoto za kwenye masoko. Mama zetu ambao wanajishughulisha na hizi biashara za kuuza mboga mboga huwa wanakutana na changamoto gani? Mama, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo, kwema mamangu.
Kwema.
Bana, wapo watu wataka kufahamu hivi changamoto ambazo mnakutana nazo kwenye masoko ni changamoto gani?
Changamoto ni nyingi sana, kama chuma ulete sokoni.
Kama Mungu wangu.
Wanatuletea chuma ulete, wanatuwekea au wanatuibia wateja. Yani tunagombania wateja, saa nyingine tunataka tupigane Wenyewe kwa wenyewe, yani mambo ni mabaya sana hapa, chuma ulete inatukosti sana.
wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo chuma ulete mama, hebu watu wengi hawaifahamu vizuri. Chuma ulete yani inakuwaje?
Yani tunauza afu jioni hela hatuzioni, Imeisha biashara, hela zinaenda wapi?
na biashara imeisha. Hiyo inasababishwa na nini?
Hatuelewi sasa.
Mnawaza wewe hamuelewi.
Hatupati jibu.
Na tiba yake ni nini?
Tiba yake iko wapi? Hatuioni.
Mama, sasa ukikuta hela zako hazipo, wewe unafanyaje?
Nasikitika tu, ninakuwa na mawazo afu napotezea.
Ah, bwana eh. Mama akikuta pesa zake hazipo hana cha kufanya, anasikitika tu.
Nasikitika tu afu nasema nini? Afu natafuta mkaa na tulatula naweka kwenye nani hii? Kwenye hela.
Yaani hiyo ni kama tiba.
Tiba.
Ukiweka tulatula na mkaa
kidogo utaziona chuma ulete kidogo inapungua.
Hela hazitoki.
Hazitoki
Na wateja wanaiba, wanaibaje? Wanaiba nini kwanza?
Nataka nyanya za 500 unamwekea tatu anakuibia moja nne.
Anajiongeza.
Anajiongeza.
Anakwambia hela nimekupa au sijakupa.
Nimekupa. Saa zingine anakudhulumu. Anakwambia nimekupa hujani, kama mimi mzee saa zingine hajanipa, anasema nimekupa, ananiibia.
Bwana hiki ni kikao leo tunakifanyia hapa katika soko la mboga mboga wilayani Gairo. Kumbe bana kuna changamoto nyingi sana ambazo wanakutana nazo mama zetu. Watu wanaiba, wateja mnaiba vitu masokoni bana, mnaonekana. Muda mwingine mnaonewa aibu tu kuambiwa mnaiba vitu masokoni.
Leo.
Kama leo mama umeibiwa?
Nimeibiwa vitunguu saumu viwili.
Na aloiba umemuona?
Nimemuona, alafu ni mtu mzima, sitaka kumdhalilisha.
Jamani wateja, haya mambo mnayafanya huku yanaonekana. Mnaiba, mnaonekana, ila mnaonewa aibu. Na nyie mnaleta chuma ulete, jamani, mama zatu wanapambana, wanatafuta biashara zao, mnakuja mnawachukulia hela. Mama, hujaongelea jambo moja, tunataka tuliongelee hapa. Mama, vipi kuhusu mikopo?
Mikopo inatusumbua sana, tutaki kukopa.
Hamtaki kukopa. Kausha damu.
Kausha damu kila siku, kila siku, yani kila siku karejeshe. Ukichukua laki 4,000. Laki mbili, 208,000. Kwa hiyo mikopo sasa hivi tumekopa, sasa hivi tumeacha, tumechoka.
Ni mikopo aina gani sasa mnataka ambayo itakuwa inawarahisishia nyie kuendeleza kiuchumi?
Tunataka mikopo ya serikali ya mwezi Haina riba.
ambayo haina riba. Bana serikali itakuwa imesikia. Wamama wanataka mikopo ambayo haina riba, wanalisha familia. Wengine hapa kama unavyoona kuna wajane, kuna mayatima humu wanalishwa kupitia hili soko. Wanataka mikopo ambayo haiwezi kuwaumiza. Hii ni Masi Media, mimi ni Mwalimu Masingisa. Kikao leo nafanyia katika soko la mboga mboga wilayani Gairo. Bado hatujamaliza, tunaelekea hivi kwenda kuangalia changamoto nyingine ambazo tunakutana nazo. Hapa kuna mama namuona, mama ndo kama hivi tena anakimbia.
Kama anakimbia mwambie mchawi.
Mama, umesikia?
Mass Media. Welcome Mass Media.
Lakini pia tupo na mjomba wetu, kaka yetu ambaye pia naye anajishughulisha kama tunavyofahamu bana, sehemu ya mchanganyiko lazima watu wa aina mbalimbali wawepo. Brother, kwema?
Kwema.
Bana, hapa tunajadili changamoto ambazo huwa zinaendelea katika sehemu za masoko. Ni changamoto gani ambazo huwa mnakutana nazo?
Katika biashara changamoto ni nyingi sana.
Kama zipi?
Mfano wateja wanakuwa na majibu sio sahihi, unaweza ukakuta anataka biashara yako anakuja na ishikashika anunui. Changamoto ya pili sasa hivi bwana, serikali tunaambiwa kuna mikopo, hela zile walificha wenyewe hazikuweza kuwafikia wananchi.
Yaani hela hazifiki.
Yaani utasikia tu serikali hela za Masamia zipo zipo, lakini next time hela hauzioni.
Ila mnasikia hizo pesa zipo.
Yaani kusikia utazisikia.
Mmeshazifuatilia kujua ziko wapi?
Bwana wewe utafuatilia kitu hujaelekezwa. Ili utakuwa unasikia tu mitaani.
Bana, kaka hapa amesema changamoto ni mbili. Ya kwanza, wateja wanashikashika vitu hawanunui. Anakuja anatomasa tomasa anaondoka. Wauzaji hili jambo hawalipendi. Jambo lingine, kuna mikopo wanasikia lakini hawajui waipate wapi, waipate kwa nani.
Kwa hiyo wahusika, kama mnafahamu hiyo mikopo ilipokuwepo, njooni hapa soko la mboga mboga wilayani Gairo, mwambie watu hiyo mikopo iko wapi. Tuwezetu ndugu yangu, bado tunaendelea kutafakari changamoto nyingi ambazo wanakutana nazo masokoni. Hiki ni kikao na kikao leo nakifanyia katika soko la wilaya wilayani Gairo. Hii ni Masi Media, mimi ni Mwalimu Masingisa.